Cha maji ya uzima.
Mimi naitwa Daniel Andrew Sandewa, ni msharika wa usharika huu wa Ngarenairobi, na napenda nishukuru sana Diocese kwa kuweka masomo ya unyumba kwa mwaka huu 2024 kuwa tuzungumzie zaidi mada ya ulevi kama janga la jamii inayotuzunguka na jinsi ya kushindana na ulevi. Tumeona kwamba tatizo la ulevi katika jamii yetu limekuwa ni kubwa, si kwa ajili ya pombe tu, lakini madawa ya kulevya na aina nyingine yoyote ile ya ulevi ambayo imeathiri sana katika jamii yetu. Na tumejaribu kuangalia madhara ambayo yanayotokana na ulevi wa pombe. Tumeona ni mengi, hasa katika jamii yetu katika upande wa ndoa. Ndoa zinaleta shida, ndoa zinavunjika kwa ajili ya ulevi. Ulevi unaweza kuwa wa baba, unaweza kuwa wa mama, unaweza kuwa wa watoto. Kwa hiyo familia kwa namna hiyo inaathirika sana. Lakini pia tumejaribu kuangalia sababu za ulevi. Na sababu za ulevi tumeziona nyingi, kwamba wakati mwingine ni migogoro katika familia, mwingine ni kwa ajili ya tamaduni tofauti za watu ambao wanashiriki sana pombe, hasa katika upande wa mahari wakati wa kuoa. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni jambo la kawaida la unywaji wa pombe katika jamii. Lakini tumeshangaa pia kuona kwamba kuna watu ambao wameshapata madhara makubwa na wameweza kurudi katika hali yao ya kawaida, ambao wametoa ushuhuda, ambao hilo linatupa tumaini kwamba bado tuna nafasi na tunatumaini kwamba tukilizingatia sana tunaweza tukaokoa jamii yetu.
Kwa majina naitwa Eric Evans Moshi, mzaliwa wa Ngarenairobi. Mimi nilikuwa pia ni muhanga wa madawa ya kulevya ikiwemo ugoro, bangi, pombe kali na mengineo pia. Kilichofanya mimi nikaweza kubadilika ni mazingira ambayo niliweza kuyafikia. Mazingira niliyokuwepo hakuweza kukuwepo kwenye hayo makundi ya kuvuta madawa ya kulevya. Ndio kilichonipelekea mimi nikaweza kubadilika. Tofauti na hapo, naona kabisa nisingeweza kweli kubadilika, lakini nilivyobadilisha mazingira, kutana na wale watu ambao hawako kwenye hayo makundi, ndio kilichofanya nikaweza kubadilika. Njia nzuri ya kuweza kuwajibika kutoka kwenye hayo makundi ni uwajibikaji, kufanya kazi. Uweze kufanya kazi, upate kazi ya kufanya, kwa sababu ukikaa bure ndio inapelekea mtu unakuwa unaingia kwenye hayo makundi, unaendelea kuvuta madawa ya kulevya.
Pia tumeona kwamba tatizo hili la ulevi na madawa ya kulevya zaidi linachangiwa na familia, kwa sababu familia wanapoambiwa na jamii kwamba mtoto ni mlevi, baba ni mlevi, mama ni mlevi, hawaamini bali wanafikiri kwamba wamelogwa. Kwa hiyo hata ukiwashauri kwamba wale walioshindikana kabisa wapelekwe kwenye nyumba za kurekebisha tabia kama hizo zinaitwa sober house, wanaona kwamba ni ujinga. Na kama itatokea wakipelekwa, wakirudi, wale wazazi katika familia hawawezi kuwa makini na kuangalia wale vijana wao, kwa hiyo wanarudia katika sehemu ile ya ulevi. Kwa hiyo tunadhani kwamba jambo kubwa ambalo linaweza kusaidia jamii yetu ni familia ione umuhimu wa kuwasaidia hawa wanajumuiya au wanafamilia ili waachane na mambo ya pombe, ulevi.
Kwa majina yangu naitwa Stanley Nkini, ni mkazi wa Ngarenairobi. Tunavyojadili ishu ya maadili katika jamii, kutokana na mazingira tunayokutana na watu wengi, ishu ya vijana kutokujiingiza kwenye masuala ya ulevi, madawa ya kulevya, hatua stahiki kwanza kabisa ni lazima familia husika ibebane na hili jambo, kwa sababu familia nyingi sana vijana wanavyoanza kutoka kwenye mstari, kwa maana ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, ulevi wa kukithiri na nini, huwa wanakimbilia sana makanisani wakihisi ni mashetani, mapepo. Familia zingine zinahisi labda kijana amelogwa, ushirikina. Na masuala ya ushirikina yakishaingia kwenye familia ni changamoto sana, kwa sababu mnakosa ukweli, mnabaki kwenye giza la kusema ushirikina, kumbe ni maamuzi ya mtu tu, kiasi kwamba huyu bwana tayari ameshatoka kwenye mstari. Akaliwe vikao na familia vya kumsihi kuhusu ile hali alionayo vya upendo, lakini vikizidi kukithiri, vikae familia vikao pia ambavyo inaonyesha kuchukizwa na lile jambo.
Na kama ameshafikia hatua mbaya zaidi, ni heri kijana apelekwe kwenye maeneo, apelekwe sober house, wakamfanyie ushauri na nini, mwisho wa siku atakaa vizuri. Tuna ushahidi wa marafiki zetu wengi, wa ndugu wa wenzetu walipata changamoto kubwa, lakini leo wana kituo, wamepelekwa vituo vile vya sober house. Mimi mwenyewe pale Bomang'ombe na nyumba yangu ambayo nimekodishia mabwana wa sober house, ni marafiki zangu, nikiendaga napiga nao story. Unawaona kabisa ni watu wanaojutia muda wao mwingi waliotumia vibaya, lakini kwa wale ambao walitoka pale, wengi wameshafanya maendeleo makubwa. Unakuta kijana alishasahau hata kuoa, kijana alishasahau majukumu yake, lakini baada ya amekaa pale kwa muda, akili zimemrudi, akitoka anaanza kujishughulisha, mwisho wa siku unasikia ameoa, amejenga, amefanya mambo mengine mengi makubwa. Kwa sababu pindi tunavyokatia tamaa na kuwaacha hawa vijana makundi ya namna hii, tunazidi kuwapoteza. Lakini tunapopambana na wakakaa vizuri, huenda baadaye wakaja kuwa msaada kwetu, kwa maana sisi pia tukawategemea wao kwa mawazo, hata kwa fedha, kwa sababu akija kuimarika kiuchumi, naye atashika ndugu baadhi waliobaki nyuma. Lakini tukimkatia tamaa na kumwacha tu kusema bwana tumwache kabisa, tutapoteza nguvu kazi ya taifa, tutapoteza nguvu kazi ya familia, ambayo familia ilichukua gharama kubwa kumsomesha, kumzaa na kumlea. Tusiwakatie tamaa vijana namna hii, tukiamua inawezekana.
Naitwa Lightness Philemon Liza. Naona namna nyingine ya kuwasaidia watu walioathirika na ulevi ni kutafuta kazi, kuwatafutia kazi za kufanya, za kuwaweka bize ili waepukane na haya makundi mabaya ambayo yataingiza kwenye ulevi.
Kwa majina yangu ni Meshak Munuo, na tumekuwa na masomo ya unyumba juu ya swala la ulevi. Tumeona madhara mbalimbali, tumeona changamoto ambazo wanakutana nazo vijana, aina gani za ulevi na vitu vingine vingi. Katikati ya madhara tumeona madhara mengi, lakini kwa siku ya leo tumejikita zaidi juu ya nini kifanyike kuwasaidia. Tumeona jinsi ambavyo vijana wengi wamepoteza mwelekeo wa maisha yao, lakini tukaona cha msingi cha kufanya sisi kama sisi vijana, wale wa kwenda kuwashawishi watu wengine, lazima tusimame sisi kama sisi kwenye misimamo kama vijana, kusimama kwenye nafasi zetu katika kumwamini Mungu, katika kufanya kazi na kwa bidii. Huwezi ukaenda kumbadilisha mtu mwenye hali fulani ya maisha yanayokuzidi wewe, japo anaathirika na ulevi fulani, wakati maisha yako wewe kama wewe yana changamoto za kimaisha, labda ya kiuchumi na vitu vingine. Lazima wewe kama kijana wa sasa hivi usimame katika nafasi yako kama mfano, role model wa watu wengine. Anavyokuona wewe ashawishike kwamba wewe, ashawishike kubadilika, ashawishike kwamba huyu Mungu anayemwamini anamsaidia na amemfikisha hapa alipomfikisha. Neno la Mungu linasema kwamba tufanyike chachu kwa watu wengine, kwamba sisi vijana lazima kwanza tufanyike chachu kwa watu wengine katikati ya ufanyaji kazi wetu wenyewe, katikati ya kumwomba Mungu na mambo mengine. Maana vipo mambo mbalimbali ambavyo sisi vijana tunavifanya tukifikiria kwamba tuko sahihi, wengine tumeishia kwenye maombi tu muda wote, tumeshindwa, tumesahau kufanya kazi na vitu vingine. Tufahamu kwamba msingi wa maisha ya mafanikio lazima maombi, lazima mipango, lazima bidii na lazima kuweka kutunza muda na kufata muda sahihi na nini kifanyike kwa wakati sahihi. Hilo ndio swala ambalo mimi ningeona lingeweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwanza sisi kama sisi ambao tumepata neema ya kujijua, tusimame kwenye nafasi zetu, kuwavuta na watu wengine. Mimi leo nikisimama kijana mmoja, nitawavuta vijana 20 ambao hawana kazi. Watafanya kazi, watamjua huyu Mungu kwa mfano ambao mimi nimefanya kwao. Nikawa kioo kwao na taswira njema, nikafanyika taswira njema kwao na kwenye maisha yao hivyo.
EngareNairobi, Engare, kijito cha